Asubuhi ya leo nataka kukusalimia kwa utume tu mfupi wa neno moja tu la kawaida na falsafa kubwa kabisa katika maisha yetu juu ya falsafa ya maisha yajayo au wakati ujao. Wewe na wakati ujao. Umewahi kufikiri mara ngapi juu ya wakati ujao? Time to come. Time to come. Umewahi kufikiri kwa namna gani juu ya wakati ujao na namna ambavyo hapa duniani wapo watu ambao wanaishi wakati uliopita, wapo watu wanaoishi wakati huu, lakini pia kuna watu ambao wanawaza na kufikiri juu ya wakati ujao. Hebu soma pamoja nami kitabu cha Methali mlango wa 31 na mstari wa 25. Methali 31:25, ili upate kujua asubuhi ya leo juu ya hekima. Na hizi ni hekima, Methali ni vitabu vya hekima, miongoni mwa vitabu vya falsafa ni pamoja na Methali. Biblia inasema nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake, anaucheka wakati ujao. Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake, anaucheka wakati ujao. Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake, anaucheka wakati ujao. Huyu mtu ambaye amejivika nguvu na hadhi, nguvu na hadhi ni mavazi ya mtu ambaye anafikiri juu ya wakati ujao. Time to come, wakati ujao. In time to come, kufikiri juu ya wakati ujao. Mara nyingi watu wanaweza kurelax kwenye starehe na kupumzika bila kuangalia wakati ujao. Kama Mungu amekubariki katika nafasi na uko kazini na una respect kubwa kazini, mara nyingi watu wanapata kitu kinachoitwa ulevi wa madaraka na wanasahau wakati ujao. Ndio maana wakati ujao ambao ni wa kustaafu, ambao kila mtu anajua, kwa sababu kila mtu anasherehekea birthday yake, anafahamu tu kwamba na si hivyo tu. Nilikuwa nafanya kazi mmoja wa serikali juzi akaniambia kumbe vocha zote za malipo nini, salary slip zote za malipo wale wanafanya kazi serikalini, unakumbushwa tu kwamba tarehe yako ya kustaafu, Mama Mari na Mama Kitutu, kila ukipokea salary, yani kila ukisaini kila mwezi, mbele ama nyuma au mbele, alivyokuwa ananielekeza ananiambia salary yako imeandikwa tarehe yako ya kustaafu. Lakini nataka nikwambie watu hawaangaliagi hata macho yao yakafika pale kwenye tarehe ya kukumbushwa kustaafu, wanaishiaga kwenye makato. Amekata NSSF, amekata hiki, amekata mkopo, sijui anabalansisha mahesabu yake kule kwa tarehe ya kustaafu. Amemwachia mchungaji Kimaro na madhabahu huko mbele ya safari tutajuana. Lakini ni kwa sababu ya time to come, wakati ujao. Wakati ujao, watu walio wengi hawathinki juu ya wakati ujao. Hata wale ambao wana nafasi za uteuzi, hata wale ambao wana nafasi za kuchaguliwa, wakati ujao kwao hawaoni kana kwamba kuna siku ambazo hawatakuwepo tena kwenye hicho kiti. Hawafikiri, anajiona leo kwamba atakuwepo milele kwenye maisha hayo. Lakini nataka nikuhakikishie hapa, maisha ya mwanadamu ukishazaliwa, you must think about time to come, juu ya wakati ujao. Na sijajua kwenye maisha yako unatumiaga dakika ngapi kila siku au muda upi kila siku katika kuangalia juu ya wakati ujao. Hapa duniani tuna wakati ujao, tuna maisha yajayo. Maana hapa hatuna mji udumuo, lakini tunautarajia ule ujao. Na watu walio wengi wanaweza kubaki kwenye dhambi na uasi ni kwa sababu tu wana ignore wakati ujao, kwamba yupo Mungu ambaye utakutana naye. Leo unaweza ukawa unatapeli, unaweza ukawa una hila. Wengine wana kiapo kabisa, wameapa, mapadri tumeapa, wachungaji wameapa, viongozi wa serikali wameapa, maadvocate wameapa, polisi wameapa, jeshi limeapa. Watu wengi wanaishi kwenye kiapo na wanaapa kwa Mungu na Biblia au msaafu, wanaapa kwa Mungu.
Lakini kwa sababu hawajui juu ya wakati ujao, wakishamaliza kuapa, akiweka kwenye position, life linaendelea kama kawaida. Na hata hawawezi kuishi kwenye hicho kiapo kwa sababu hawajui juu ya wakati ujao, hawathinki juu ya wakati ujao. Na wanaweza kaishi maisha ya kawaida ya dhambi, ya uasi, ya upuuzi tu, lakini ni kwa sababu watu hawafikiri juu ya wakati ujao, kwamba utasimama mbele za Mungu. Kama kiapo chetu cha kichungaji na kipadri, tukiapa tunasema nikikumbuka siku ya hukumu. Nikikumbuka siku ya hukumu, kwamba kuna siku ya mwisho ambayo nitakutana na Mungu katika huduma yangu ya kichungaji ninapowahudumia watu. Lakini kwa sababu ya kutokuvalue time to come, unaweza ukaishi maisha ya kipuzi tu, mchungaji, lakini maisha ya kipuzi na maisha ya dhambi. Ni kwa sababu ya kutokuvalue time to come. Ukiona watu wanafanya uasi ni kwa vile hawajui na hawakubali juu ya wakati ujao. Kwa hiyo kuna resistance fulani ya kurelax, ya kuona maisha yanaweza kuwepo siku zote, lakini tuna time to come. Mwanafalsafa mmoja pia zamani, Rais Mao wa China, miongoni mwa siasa zake nyingi nyingi aliwahi kumwambia Mwalimu Nyerere, mimi na wewe tunaendana vizuri katika siasa mbalimbali za ujamaa na kujitegemea na vitu kama hivyo, lakini swali mambo mengine sikuelewi. Mpaka sasa wewe bado unaamini kuna Mungu. Moja ya hotuba ya Mwalimu Nyerere anasema, mwalimu akamwambia Rais Mao, mwalimu akamwambia Rais Mao akamwambia, ninafahamu kwa hakika ya kwamba Mungu yupo. Mimi ni Mkatoliki, imani yangu inanituma hivyo. Ni kama alikuwa na falsafa ya time to come. Akamwambia potelea mbali, hata kama hayupo kama wewe unavyoamini kwamba hakuna Mungu, itatokeaje nikimkana leo alafu ghafla bin vu nikaja nikakutana naye? Sasa mara mia nasema yupo, kama nikija kufa nisipomkuta basi yaishia hapo. Lakini hiyo ilikuwa ni moja ya falsafa ya kuvalue time to come, wakati ujao. Mabibi na mabwana, ni maneno machache pengine asubuhi ya leo na falsafa fupi ya kukufikirisha. Ni maombi yangu kama Kristo aishivyo, aanze kukufundisha na uanze kuthink juu ya wakati ujao. Ukiwa unafikiri juu ya wakati ujao, hautaishi maisha ambayo hayana investment, hauinvest elimu, utashi na sio lazima ukafanye investment benki au ukanunue mashamba na value na kushikilia. Si lazima, sio lazima. Lakini kufanya investment kwako wewe, ufahamu, utashi, akili, kipawa, karama na nafasi ulionayo, umejiwekeza katika maisha yako ili uwe mtu unayefaa. Umejiwekezea kwa kiwango gani? Unawekezaje kwenye karama ulionayo? Umewekezaje kwenye uwezo ulionao? Umewekezaje kama mwanaume? Umewekeza kwa kiasi gani katika jinsia ulionayo? Umewekeza kama mwanamke kwa kiasi gani? Kama mama umewekeza kwa kiasi gani? Kujiwekezea binafsi tu wewe mwenyewe. Kuna fundi ambaye amewekeza katika ufundi wake. Fundi mmoja, fundi wa tiles, hapatikani kwa sababu kila mahali anapoweka tiles, mtu akifika anauliza nani alikuwekea hii tiles? Amewekeza kwenye ujuzi wake, ameweka uwekezaji. Kuna mwingine ambaye ni fundi wa rangi, huyo tunamgombaniaga wale tunaojenga, tunaomfahamu, hapatikani kwa sababu mkono wake wa rangi ananyosha ukuta mpaka unajiuliza hii ni mashini imepiga hii rangi au ni kitu gani? Anapofanya hiyo skimming, anapofanya finishing ya rangi, amewekeza. Kuna wahubiri ambao wamewekeza katika kipawa na karama. Akishika hii microphone hivi, hakuna mtu anakaa. Yaani watu wanaelewa neno la Mungu. Amewekeza. Kuna watu ambao wamewekeza katika maombi. Akikuombea lazima mbingu zifunguke. Ametumia muda wa kuwekeza. Mtumishi wa Mungu Elia aliwekeza miaka 3.5, amefunga, anakaa porini, Anakaa mwenyewe alone, amewekeza kwenye kipawa alichokuwa nacho. Hata mimi nawaambia mara nyingi hawa watoto, nawaambia siku zote, kusimama hapa kuhubiri ni jambo moja, lakini kuwekeza kwenye huduma ulionayo ili kila siku ukisimama tuone umeongezeka, si tuone umefilisika. Lazima tuone kuna kitu kabisa, huyu mtoto anakuwa kiroho, anakuwa, lakini umewekeza kwenye maisha ya kwako kwa namna gani? Lakini ukimaliza kuwekeza ili uwe a better person, uwe mtu anayefaa. Of course, dunia inahitaji watu wanaofaa, hata mbinguni Mungu mwenyewe anahitaji watu wanaofaa. Ndio maana anasema kuna wa upande wa kulia na upande wa kushoto, kuna kondoo na mbuzi, kuna watakao kwenda mbinguni na kuna watakao kwenda jehanamu. Si wote wanakwenda paradiso, si wote wanakwenda peponi, si wote wanaokwenda. Hata anasema walioitwa ni wengi, lakini wateule ni wachache. Mungu anatafuta watu wanaofaa. Dunia inatafuta watu wanaofaa. Ndio maana kuna interview. Umewekeza katika taaluma kwa kiasi gani? Umesoma kweli, una master's degree, lakini ina uwekezaji? Una PhD, ina uwekezaji? Una nafasi, ina uwekezaji? Una cheo, kina uwekezaji? Unaheshimika katika jamii, umewekeza katika hiyo heshima ambayo watu wanakuheshimu nayo katika jamii? Au tunakuheshimu, tumekupa title kubwa, unaitwa jina kubwa, lakini wewe unafanya mambo ya kishenzi. How? Kuwekeza katika maisha yetu inatusaidia. Wapo akina Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego, kuwekeza katika uwezo, walikula mtama na maji miaka 3, wanajitengeneza, wanajichonga, wanajitafuta, wanajiwekeza ili wafae, na walionekana kufaa mara 10 zaidi ya watu waliokuwepo katika majimbo yale ya Babiloni wakati ule. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, nazungumza juu ya time to come. Umeangalia nini maisha ya kwako? Watoto unaowalelea leo, unawaangalia wakati ujao, au ni kwa sababu leo umejaza masoseji kwenye fridge kwa sababu ya kazi ulionayo, una dereva, una mahali una saini kila mwezi mamilioni ya shilingi, una afya, upo. Umeshajiuliza kama haupo, hivi viumbe vinakaaje ambavyo vikifungua friji kuna masoseji, masiaji, hawajui chochote. Ni mtoto wa darasa la 7 anakuja na begi ameacha kwenye ngazi ya kwanza, ametupa soksi ya pili pale. Kazi ya dada ni kuja huko nyuma anaokota soksi, kiatu, madaftari mpaka anaenda huko. Umeshaangalia wakati ujao wa huyo mtoto? Umewahi kufikiri juu ya wakati wake ujao? Na umewahi kufikiri ya kwamba wakati wake ujao utakuwaje? Mbali na saa hizi ambazo gari ipo, dereva yupo, anaweza kumpeleka shule na kumrudisha, gari ya shule unaweza kupei. Umeshafikiri juu ya wakati ujao, pale ambako gari ya shule haiwezekani, pale ambako nilikuwa na mtoto mmoja juzi amemaliza masomo ya master's degree, tena best student UK, masters, hawezi kuvuka barabara. Haili barabara. Yaani hii barabara wanakaa hapo mbele hapo. Yaani kuvuka barabara apande daladala, Yesu Kristo Mwokozi anaenda hivi, huwezi kujua omanya nyimanavu omanya nyitali wapo. Yaani unajua huwezi kujua ni mtoto, huwezi kujua ni mende. Omanya mana amtali wapo. Yaani huwezi kujua. Ametoka Ulaya master's degree, hajui kuvuka barabara kwa sababu hakuwahi kuambiwa juu ya wakati ujao. Na bahati mbaya maisha ya wazazi wake yalizimika. Wazazi walipata accident wote wawili ghafla. Sasa kuvuka barabara tu hawezi kwa mguu. What about the life? Maisha yatakuwaje? Mungu atusaidie hata katika malezi. Ninyi mnaolea leo, leleeni watoto hawa mkiangalia na kuucheka wakati ujao. Kama ni bakora ziwepo pale kwa wakati ujao. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Na Mungu akubariki, akupe wakati ujao, ujivike nguvu na hadhi, na akupe neema ya kucheka wakati ujao. Nami ninakutamkia mbaraka wa wakati ujao kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya.